Hey guys, karibuni tena katika kipindi chetu and it's your girl Winfrida Macha. And today videos itakuwa inaongelea kuhusiana na umuhimu wa kuwa na nidhamu au self discipline kwa kitu chochote ambacho tunachokifanya. Tunafahamu kwamba kuna matajiri wengi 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 ambao kila akikuelezea historia yake au kila akikwambia kwamba sehemu alipotokea lazima ataweka kitu kwamba nilikuwa nina nidhamu au nilikuwa na discipline. Discipline ni kitu ambacho unajinyima kwa wakati huu ili kesho yako iweze kuwa nzuri, au unajinyima kwa wakati huu ili kile kitu ambacho unachotaka kifanikiwe kifanikiwe kwa haraka. Self discipline haijawahi kuwa rahisi kwa sababu kwanza ni vitu ambavyo unabadilika au una change ile tabia ambayo ulikuwa nayo kila wakati. Na inapofikia kwamba kwenye hatua ya kubadilika, akili nayo inakuwa kwamba haiko tayari kubadilika. Kwa hiyo ni lazima uizoeshe, ni lazima kila siku unafanya hiyo kitu ambacho unachotaka kukifanya kipya ili akili iweze kuadapt haraka. Tunafahamu kwamba kwenye kuwa na nidhamu kuna vitu viwili ambavyo vinahusika. Ni kwamba sijisikii kufanya kitu lakini nitakifanya kwa sababu ni kitu ambacho kina manufaa baadaye. Alafu kuna yule mtu mwingine ambaye anasema kwamba mimi sijisikii kufanya kitu, yani yeye anaenda according to hisia zake. Sasa kwenye nidhamu tunakuwa kwamba hatutumii hisia, tunakuwa kwamba tunafuata as ni kitu ambacho tayari kipo. It's either I feel it or I don't feel it. I have to do it. Ni lazima nikifanye kila siku. Na nidhamu inahusisha vitu viwili, inahusisha kitu kimoja, ni kitu kimoja kikubwa kwamba you have to do it kila siku. Ni kitu ambacho ni lazima ukifanye kila siku. Kuna mtu labda anataka kuanza kula kwa afya, yani kwamba labda amekuwa na kitambi au alifanya nini, kwa anataka kuanza kula kwa afya. Hii ni lazima kwamba ile kula kwake kwa afya ni lazima akufanye kila siku. Au ni mtu ambaye labda anataka kusoma vitabu, kwa hiyo kusoma kwake vitabu ni lazima kuwe ni kila siku. Inachukua siku 62 kwa mtu kuadapt tabia mpya. Inachukua siku 62 kwa mtu kufanya kitu ambacho alikuwa akifanyi kiwe tabia yake. Na kama tunavyofahamu kwamba ukishakuwa na tabia ni kama ngozi ya mwili, haibadiliki. Kwa hiyo self discipline ni kitu ambacho you have to do it kila siku. It's either you like it or not. Ni kitu ambacho una dream, you have to work towards your dream and you have to change some things kwa ajili ya ndoto zako. Kuna tips kama tatu nataka nikupe ili uweze kumaintain au uweze kuwa na ile nidhamu. Inasaidia sana. And nimejaribu, nimeona mafanikio yake. Kitu cha kwanza, kama unataka kuwa na self discipline au nidhamu kwa kitu chochote, ni kwamba anza na vitu vidogo. Usibadilishe maisha yako yote kwa wakati mmoja kwa sababu hutaweza. Just vile vitu ambavyo, kwa mfano kama unataka kuanza kusoma vitabu, ni kwamba just nenda kanunue kitabu, au kama una download kwenye simu au kwenye laptop, then kile kitabu kina page labda 50. Anza kusoma page labda siku moja, umesoma page moja, umesoma page mbili, unaongeza, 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 unaongeza. Unajikuta kwamba unaweza ukasoma hata kitabu chenye page 300 kwa sababu umeanza na kitu kidogo. Zile tabia ambazo ni ndogo ndogo kwetu ndio tabia ambazo tunaweza kubadilisha. Huwezi ukabadilisha tabia kubwa kwa sababu tayari ni sehemu kubwa ya maisha. Kwa hiyo huwezi ukachange maisha yako ukaamka asubuhi ukawa umebadilika kila kitu, hapana. Just anza na vitu vidogo vidogo ambavyo vitakuchangia wewe kubadilika maisha yako yote. Kitu cha pili ambacho kinakusaidia ni kwamba kuwa na ratiba. Ile tabia ambayo unaotaka kuianza au kile kitu kipi ambacho unachotaka kukianza, kiweke katika ratiba yako ya siku. Ila ukiamka tu kwamba ni kitu cha kwanza kukifanya. Ni kitu ambacho hakihusiani na watu wengine, hakihusiani na tabia ya mtu mwingine, kama uko kwenye relationship au haupo, as long as ni tabia yako, you have to do it. Ukiamka ni isihusiane na kitu chochote, kabla hujaanza kitu kingine chochote, just do it. Ukiwa na ratiba ni kwamba ukishaweza kuimaster ratiba ni kwamba si kwamba usipofanya hicho kitu utakuwa unajisikia vibaya, utakuwa unajisikia kwamba I'm incomplete kwa sababu hujafanya kile kitu, na hii itakuwa imeshaanza kusaidia kwamba una self discipline. Kitu cha tatu ni kwamba mark mafanikio yako madogo madogo. Furahia vile vitu ambavyo umeanza kuviachieve vidogo vidogo. Ni kama labda unataka uanze kuamka asubuhi labda saa 11. Leo umeweza kuamka saa 11. Just be happy. Ja, kesho umeweza kuamka saa 11. Inawezekana si saa 11 kamili, labda umeweza kuamka hata saa 11 na dakika 10. Just be happy. Endelea kuwa na, kwa sababu as days goes, unavyoendelea kuifanya kile kitu, unavyoendelea kukifurahia, akili nayo inaona, kumbe hichi ni kitu cha kawaida, naweza nikakifanya kila siku. Kwa hiyo akili inachukua, inakuwa kama ni moja ya kitu chake ambacho kitafanyika kila siku. Have reward yourself kwamba umefanikiwa kufanya kitu fulani, au labda ni kitabu au ni kitu chochote ambacho umefanikiwa kufanya. Just kwa mfano, have good thing, jisaidie, yani jipe zawadi peke yako. It's either labda utakula au utafanya kitu chochote ambacho kinakufanya unakuwa na furaha. Ile kujizawadia peke yako kuna kufanya kwamba unaendelea kufanya, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi zawadi. Kwa hiyo kama utakuwa unajizawadia, like utakuwa unakufanya kila siku ili I just nikimaliza hichi nataka ninunue nguo mpya. Kwa hiyo utakuwa una vitu vingi, itakusaidia kwanza wewe utakuwa na vitu vingi, afu itakusaidia pia kwamba utaendelea ku maintain ile tabia. Hakuna mtu yote ambaye amefanikiwa bila kuwa na nidhamu. Hakuna mtu yote ambaye amekuwa tajiri bila kuwa na nidhamu. Nidhamu ni ile kitu chochote ambacho unachokifanya, unachotaka kukifanya and unakifanya regularly, unakifanya kila siku na unakifanya kwa tabia yako. Nidhamu inatakiwa sehemu yoyote ile. Sio lazima kwamba iwe ni tabia like labda mtoto ambaye hatukani tunasema kwamba ana nidhamu. No. Nidhamu ni kitu chochote ambacho unataka kukiachieve, ni lazima uwe na nidhamu, ni lazima ukifanye kila siku, ni lazima ukifanye kwa moyo, hata kama hutaki, hata kama hujisikii kufanya, lakini just do it. Jinyime kwa sasa hivi kwa manufaa baadaye, jinyime sasa hivi ili baadaye uweze kukaa na kufurahi, useme kwamba jamani, niliwahi kujinyima kitu fulani, lakini sasa hivi I'm thankful kwamba kitu changu nilichojinyima zamani sasa hivi kimefanikiwa. Thank you for watching my video, and usisahau ku comment, ku like, ku share and ku subscribe. Pia usisahau kuni email just anything unataka tuongelee, labda topic you want something mimi nikiongelee, just email me and nitakiongelea. Thank you guys for supporting me. Thank you, thank you, thank you. And I love you so, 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 so very much. I'll see you next time. Bye.